Kwa wanamichezo wetu wa timu za taifa na timu teule za jeshi letu, niwaambie tu kwamba nidhamu, bidii na kujitoa kwenu kunaleta hamasa kwa vijana wengine wa Tanzania na kutukumbusha kwamba michezo ni zaidi ya ushindani. Ni daraja linalounganisha na kukuza amani, umoja na heshima miongoni mwa mataifa. Hivyo nanyi ninawashukuru sana na ninawapongeza sana kwa heshima mnayotupa mnapokwenda kucheza nje. Hongereni sana. Aidha, kwa kutambua kuwa ushiriki katika michezo ni suala mtambuka, heshima hii na kwa vyombo vyote vya ulinzi na usalama vya Tanzania, natoa pongezi kwenu. Lakini pongezi zaidi kwa mwenyekiti wa Baraza la Michezo ya Majeshi Tanzania, BAMATA, Brigadier General Said Hamis Saidi, ambaye pia ni mkuu wa CISM kwa Tanzania, kwa kuendeleza sera ya michezo na utimamu wa mwili katika taasisi hizo muhimu. Sasa Brigadier General Saidi, mbali na JWTZ, JWT, ungevuta na vikosi vyengine sasa katika yale manani wanaita nini, mashindano yenu, kuna jina mnaita, sio matamasha, sijui manini, BAMATA, lakini kupitia yale mashindano yenu mshirikishe na vikosi vingine hivi na wenyewe waamke. Sio zimamoto kazi yake anasubiri tu wake akauzime, hapana. Aingie kikamilifu kwenye michezo na wengine vile vile. Magereza sio kuchunga tu wafungwa, hapana. Muingie kwenye michezo kwa sababu kule ndio kwenye amani, kutambuana na kujenga urafiki na vikosi vingine. Sasa wakati kazi hiyo tunaifanya kimataifa, tuimarishe zaidi hapa ndani kitaifa. Baada ya kusema hayo, niseme nimesikia wito aliotoa Meja Jenerali Maikano kwamba CISM inaomba Tanzania iangalie uwezekano wa kuandaa mashindano ya CISM hapa nchini katika michezo kama vile mbio za nyika, kikapu na ngumi. Na kwa sababu wameona tulichokifanya Tanzania huko nje, wamekuja hapa Tanzania kajoto kanawaka, lakini vijana wetu kule kwenye theluji wamekwenda kuonesha miujiza. Kwa hiyo wakaona Tanzania kunafaa kwa mambo haya. Kwa hiyo niwaambie kwamba tupeni muda tujiandae, na baadaye tutarudi kwenu kuambia kama tuko tayari na tutafanya kwa namna gani. Tunaomba tu muda ili tujiandae. Lakini nitoe taarifa kwamba Tanzania imewahi kuwa mwenyeji wa mazoezi mbalimbali ya kijeshi. Kwa sasa Tanzania ni moja ya wenyeji watatu wa mashindano ya CHAN ya Afrika kwenye michezo ya football kwa vijana wetu. Lakini vile vile mwakani, mwaka 2027 Tanzania itakuwa mwenyeji wa mashindano ya AFCON pamoja na Kenya na Uganda. Hivyo ninaamini hili pia linawezekana kabisa, lile ambalo mmeliomba tunaweza tukalitekeleza bila wasiwasi wowote. Tunachoomba ni muda na matayarisho. Ndugu viongozi, kwa sasa nataka nitoe tu indhari kwamba kwa sasa dunia inashuhudia ongezeko kubwa la maradhi yasiyo ya kuambukiza, non-communicable disease. Na maradhi haya kwa kiasi kikubwa yanatokana na watu kuto kufanya shughuli zozote, kuto kujishughulisha, kuto kufanya mazoezi, kuto kuingia kwenye michezo. Maradhi kama pressure, diabetes na mambo mengine, haya yanatokana kwa kiasi kikubwa na watu kuto kujishughulisha, kuto kufanya mazoezi. Sasa kwa kutambua kuwa ushiriki katika michezo hujenga afya bora, ni muhimu kuendelea kuongeza uwekezaji kwenye michezo.